Single boy Kiboko.
Anite Msisili Babu wa Loliondo, ili kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, mtetezi wa wanyonge.
Producer Michael.
Oh, nimesema tuna mpinzani, Rais Magufuli ana mpinzani, Mheshimiwa ana mpinzani. Oh, nimesema tuna mpinzani, CCM hatuna mpinzani, Rais Magufuli ana mpinzani. CCM tangu totoni mimi naipenda, CCM tangu totoni mimi naipenda, nimezaliwa nimeikuta madarakani. Tuna viongozi watanashati waliosoma, wanajua umuhimu wao kulinda nchi. Rushwa hadi haki wanafahamu, barabara, shule na majengo si mnaona. Oh, sekondari nyingi zinajengwa za kipaji, haina ubaguzi wa rangi wala kabila, vipofu, vilema, mbamba wanasaidiwa. Shukrani zote tumpe Mola alotumba, alofanya mpaka CCM inakubalika, alompa moyo wa kuluma rais wetu, mpaka wananchi tumemkubali kwa sera zake, anafanya sera na vitendo habahatishi. Oh, nimesema tuna mpinzani, CCM hatuna mpinzani, Rais Magufuli ana mpinzani, makamu wa rais ana mpinzani, Samia Suluhu ana mpinzani. Rais Magufuli ni baba, makamu wa rais ni mama. Rais Magufuli mtetezi wa wanyonge, afanani yao afanani nasi, afanani yao na Rais Magufuli. Oh, wapinzani mwaka huu tunapiga keio. Jamani, wapinzani mwaka huu tunapiga keio. Jamani, wapinzani mwaka huu tunapiga keio.
Jua sifa ya mwanaume, jua sifa ya mwanaume, mwanaume sio sura, mwanaume sio kabila, mwanaume kujituma. Jua sifa ya mwanaume, mwanaume, mwanaume kutafuta kichwa cha familia, mwanaume anahusika, ndiyo sifa ya mwanaume. Mama mashine, mwanaume mashine, mama mashine, mwanaume mashine.
CCM oye! Salasala oye!
Are you single boy Kiboko?
Anite Msisili Babu wa Loliondo, ili kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, mtetezi wa wanyonge.
Producer Michael.
Oh, nimesema tuna mpinzani, Rais Magufuli ana mpinzani, Mheshimiwa ana mpinzani. Oh, nimesema tuna mpinzani, CCM hatuna mpinzani, Rais Magufuli ana mpinzani. CCM tangu totoni mimi naipenda, CCM tangu totoni mimi naipenda, nimezaliwa nimeikuta madarakani. Tuna viongozi watanashati waliosoma, wanajua umuhimu wao kulinda nchi. Rushwa hadi haki wanafahamu, barabara, shule na majengo si mnaona. Oh, sekondari nyingi zinajengwa za kipaji.
Asante DJ. Wataweza kweli? Hii furaha inapatikana CCM peke yake. DJ kamatia Kanda Bongo mani hapo hapo. Napiga fupi tamu, halafu tunacheza. Mwambie jirani yako, sisi tunashangilia ushindi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hatuna wasiwasi na upinzani. Nyie mmeshamuona diwani wa upinzani.
Amua kuwatumikia wananchi wa kata ya Wazo. Nimejipima ndugu zangu, nimejitafakari na nimeamua kutoka ndani ya kilindi cha moyo wangu kuyatoa maisha yangu kwa kipindi cha miaka 5 kuileta Wazo mpya na Salasala mpya. Na kwa kuwa nimedhamiria kuwatumikia wana Wazo, kuwatumikia wana Salasala, niwahakikishie ndugu zangu wa Salasala, niwahakikishie ndugu zangu wa Salasala, iko mbele yetu miaka 5 ya kazi, miaka 5 ya kufufua matumaini ya wana Salasala, miaka 5 ya kuleta matumaini ya wana Salasala, miaka 5 ya kuondoa huzuni ndani ya mtaa wa Salasala na kata ya Wazo. CCM oye! Kwa miaka 5 kata ya Wazo imekuwa chini ya upinzani na mtaa wa Salasala umekuwa chini ya upinzani. Nimetembea, nimeziona kero nyingi na changamoto nyingi. Naombeni mniamini wana Salasala, nimeamua kuwatumikia, nimeamua kuonyesha tofauti ya uongozi kati ya Chadema na Chama cha Mapinduzi. Na kwa kuwa Chama cha Mapinduzi ndicho kimenituma chini ya uwenyekiti wa Rais Magufuli, na wahakikishia nimeamua kuwa Magufuli mdogo, nitapiga kazi kweli kweli. CCM oye! Sitacheka na mtu, sitajali urafiki, sitaangalia cheo cha mtu. Nimeamua kuinyoosha Wazo na itanyooka kwa bendera ya Chama cha Mapinduzi. Mwambie jirani yako, CCM oye! Salasala kuna changamoto nyingi, nimepita nimeziona, na hizi ndizo ambazo nitashughulika nazo ndani ya mtaa wa Salasala. Moja, mtaa wa Salasala na mitaa ya jirani hatuna shule ya sekondari. Watoto wetu wanateseka, watoto wetu wanatembea mwendo mrefu. Tunaharibu future ya watoto wetu, tunaangamiza kesho ya watoto wetu. Bila kuwapa elimu watoto wetu hawana kesho. Bila kuwapa elimu watoto wetu hawawezi kulisaidia hili taifa. Watoto hawa wanatembea mwendo mrefu sana. Nimezungukia shule ambazo watoto hawa wanakwenda kusoma. Watoto hawa wanatembea kutoka hapa wanakwenda Kishauke sekondari, ni mbali sana. Watoto wetu wanatembea, wengine nimewakuta wanasoma shule ya sekondari ya Twiga, ni mbali mwendo wa masaa 2 kutokea hapa. Lakini wapo watoto ambao nimewakuta wanasoma shule ya sekondari Maendeleo, wanatumia kwa siku, kama mzazi akiamua kumlipia bajaji kwenda na kurudi takribani shilingi 10,000, wazazi wanaingia hasara. Jambo hili limeniuma, jambo hili limenisikitisha. Siko tayari kuwaona watoto wa Salasala wanakosa elimu. Tutajenga shule ya sekondari, nitapigana ijengwe shule ya sekondari mtaa wa Salasala. CCM oye! Tumekuwa na mbunge wa Chadema na diwani wa Chadema, lakini watoto wao wanateseka.
Wanapita kwenye mapori, wengine wanabakwa, wengine wanalawitiwa, wengine wanavamiwa, watoto wanateseka, watoto wana machungu, watoto wanalia, watoto wana kilio, wanatutazama wazazi wao. Tunaamua nini tarehe 28? Tumempa Halima Mdee miaka 10 hajajenga shule ya sekondari. Salasala hakuna shule ya sekondari. Kilimahewa hakuna shule ya sekondari. Kilimahewa juu hakuna shule ya sekondari. Mitaa zaidi ya mitatu. Wana Salasala niwaambie, tarehe 28 achinjilie mbali yule dada, weka Chama cha Mapinduzi. Hawa watoto nilienda shule moja nikawakuta wanakaa chini, wakaniimbia wimbo ulinitoa machozi hao watoto. Wananiambia tunatembea mwendo mrefu, tunapita kwenye mapori, tunapita kwenye mabonde, tukifika hapa nyumbani tunaamka saa 11, tukifika hapa tunakalizwa chini, mwalimu anayofundisha hatuelewi. Sisi ni watoto wa Kitanzania. Wananiambia si kwamba tunayapenda haya maisha, lakini wazazi wetu wameamua kutuletea Chadema, wanatuangamiza hapa chini ya darasa. Tunakaa chini, hatuioni kesho yetu. Watoto wanalia, watoto wa Salasala wanalia, wanasema wazazi mnawaletea Chadema, wanayangamiza maisha yao. Geukia jirani yako, mwambie futa machozi ya watoto. Kama miaka 10 Halima Mdee hajaweza kujengea sekondari wala kuisemea bungeni, tukimpa miaka 5 ndio ataweza? Watoto hao wanateseka, watoto hao wanaangamia. Wanasema laiti katiba ingewaruhusu kupiga kura, hao watoto wanasema tungalishingechagua Chadema, lakini wazazi wetu ndio katiba inawaruhusu. Sisi tunateseka hapa, wao wanachagua Chadema. Wazazi, nawaambia watu wa Salasala, kilio cha watoto wenu kiko juu yenu. Ni maamuzi yenu tarehe 28 kuwafuta machozi watoto kwa kumchagua mgombea wa udiwani wa Chama cha Mapinduzi. Jembe lenu Manyama, nikajenga sekondari.
Wewe.
CCM oye! Salasala hatuna zahanati wala hatuna kituo cha afya. Akina mama wanateseka wanapotaka kujifungua, wanaenda mbali, wanakwenda Mwananyamala, wanakwenda Palestina. Ndani ya Salasala hamna zahanati, lakini maeneo ya wazi yapo. Baadhi ya matajiri wameyakamata. Tarehe 28 mwaka huu unakuja, turejeshe hayo maeneo, tujenge zahanati. Wapo baadhi ya matajiri walidhani mimi naingilika kirahisi, walidhani mimi nanunulika. Wapelekeni salamu. Vile ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia vimenitosheleza, vile ambavyo Mwenyezi Mungu amenipa nimeridhika nacho. Ninachotaka sio mali, nataka maisha ya watu wa Salasala na Wazo. Mmoja akaniita akaniambia, nimesikia unataka kugombea udiwani na Chama cha Mapinduzi kimekuteua. Amehoji baadhi ya maeneo ndani ya kata ya Wazo. Ananiambia mimi niko tayari, ikiwa utaacha kufuatilia fuatilia, nitasponsor, nitatoa pesa kwenye kampeni zako. Niko tayari nitembee kwa mguu kwenye hizi kampeni, lakini sitaki pesa za utapeli. Nimeamua kuja kuwatumikia wana Salasala.
Nataka kutatua kero za wananchi. Haiwezekani mtu mmoja anamiliki ardhi za utapeli, maeneo ya vituo vya afya, maeneo ya shule, watu wamejimilikisha, yatarejea baada ya tarehe 28. CCM oye! Siko tayari machozi ya wanasalasala yayalaani maisha yangu sababu ya hela wako kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi niwaletee maendeleo. CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme?
Ukija ujipange, ukikubali tunakupanga. Waulize wapinzani, habari zetu wanazo. Pita pita mpaka Ikulu. Wapinzani wanajua kwa CCM ya madiwani. Wataweza thubutu, waweza wapi? Kuweza ni kushinda babu we.
Ndugu zangu wana Salasala, tangu saa 9 mko hapa, vijana wangu hawa tangu asubuhi wanatembea. Nitakuwa mwendawazimu wa mwisho, nitakuwa mtu niliyelaaniwa ikiwa mtakaponichagua niende nikashikamana na matajiri matapeli alafu niwasaliti. Sitafanya hilo kota katika maisha yangu yote, nitasimamia haki iliyonyooka namna hii. CCM oye! Machozi ya kina mama, vilio vya kina mama. Hatuna zahanati hapa, hatuna kituo cha afya. Wanakwenda Mwananyamala, wanakwenda Palestina. Serikali ya CCM inasema matibabu ya mama wajawazito na watoto bure. Wakifika kule wanachajiwa 75,000 na walipi risiti. Sasa ili nikomeshe hiyo tabia, nitasimama pale manispaa, nitasimama mpaka juu ya meza, kijengwe kituo cha afya ndani ya mtaa wa Salasala na kata ya Wazo. Naombeni mniamini, huyu diwani wa Chadema kuna ambacho amefanya? Hakuna alichofanya. Kata haina maendeleo, kata imelala. Lakini pia tuna changamoto ya shule ya msingi. Shule ya msingi tulionayo, tuna shule ya msingi Salasala iko pale upande wa Salasala na TD. Ile shule nimeitembelea, iko makorongoni. Katikati ya ile shule yanapita maji, madarasa yanabomoka, watoto wetu wanakaa hatarini, hakuna madawati, madarasa hayatoshi. Tume kama kuna mtu anakula pesa za kukarabati ile shule ya msingi, siku zao zinahesabika.
Niwaulize swali.
Ile shule
Ila kama kuhusu mzee mawe hatuna haja naye, yaani tupa kule. Sasa hivi tupo bize na mbunge wetu Gwajima, diwani wetu Manyama, rais wetu Magufuli. Ehe, ndio basi tena.
CCM oye! Ile shule inahudumia watoto wetu, madarasa yanatakiwa yajengwe pale, lakini unatakiwa ujengwe mtaro ili maji yasipite katikati ya shule na kubomoa yale madarasa. Yanatakiwa yaongezwe madarasa, tunatakiwa tuongeze madawati ili watoto wetu wasikae chini. Haya yote Chadema wamekuwa miaka 10 hawayaoni, hawana uwezo. Wao wanachojua maandamano, wao wanachojua kutukana, wao wanachojua kushinda polisi. Niwaulize wana Salasala, mnataka viongozi wa namna hiyo?
CCM oye! CCM oye! Salasala,
Wala kuwasikia barabara, zahanati, hospitali, Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Salasala,
Hawana lolote. Tena hapa Kishangila amejikwa zaidi ya miaka 5. Hawana lolote walilofanya zaidi ya kujifanya mashangelele bungeni na kutuletea korona. Kwani wewe hujui? Wao si ndio wa kwanza kuingia na
akina mama ninaona pale Mbuyuni wako barabarani, wengine wamekosa maeneo ya kufanya biashara zao, lakini maeneo ya wazi tunayo makubwa yameudhiwa na watu na hayajaendelezwa, yameachwa kama mapori. Mkakati nilio nao ni kuhakikisha ukanda huu tunapata soko moja kubwa litakalo provide ajira kwa kina mama na vijana na wafanyabiashara wadogo wadogo. Tunahitaji tuwe na eneo hata la kufanya minada, angalau hata mara moja kwa mwezi tuwe na eneo la mnada ili watu wetu wapate ajira pale. Wenzetu maeneo mengine Goba wameshaanza, kwa nini sisi tushindwe kata ya Wazo? Tatizo lililopo, tulikosa viongozi wenye maono. Chadema hawana maono ya kuongoza watu, hawazijui shida za watu. Nina mpango ndani ya kata ya Wazo kuanzisha na kuendesha magulio au minada angalau katika kila mitaa mbalimbali, ili watu tuweze kununua bidhaa zetu kwa bei nafuu na kutengeneza ajira kwa vijana na kina mama. CCM oye! Katika maeneo ya Salasala, jambo lingine ambalo ni kero ni zoezi la upimaji na urasimishaji wa maeneo yetu. Zoezi hili
Tano tena, haina ubishi wala upinzani, atakayebisha huyo ni shetani. Mbunge wetu Gwajima, diwani wetu Manyama, rais wetu Magufuli. Ehe, ndo basi tena.
CCM oye! Salasala lipo zoezi la upimaji, lakini inasuasua. Wapo wananchi waliotoa pesa zao mpaka leo hii hawajawekewa mawe kwenye maeneo yao, hawajapewa zile hati. Naombeni wana Salasala mniamini, sheria nazijua, kusoma mikataba naijua. Naombeni mniamini, mnichague tarehe 28. Ninawahakikishia zoezi la upimaji nitalimaliza. Sitakubali longolongo nyingine yoyote ile. Waliotoa pesa zao wapimiwe, wapewe mawe, wapewe hati zao, waendeleze maeneo yao. Hatutaki longolongo. Serikali ya CCM si serikali. Kama kuna mtu amekula pesa za wananchi, ameshindwa kuwapimia maeneo yao, hatutakuwa na msamaha kwa mtu wa namna hiyo. Kama Rais Magufuli anavyosema, ni mwendo wa kuzitapika hizo pesa ili wananchi wapimiwe maeneo yao. CCM oye! Nichagueni tarehe 28. Nawaambia nichagueni.
Manyama atashinda. Unauliza nini wewe?
CCM oye!
Atashinda mchana kweupe kabla jua halijazama.
Wana Salasala, wala msiwe na wasiwasi. Nasikia kuna watu wanapita wanawatishatisha, oh, tutawabomolea, oh, hamtapimiwa.
Nasikia kuna mtu amekalia mafaili pale wizarani. Naombeni mnitume tarehe 28, kijana wenu wa nguvu, nitaifanya hiyo kazi. CCM oye! Kuna mwingine anawaambia watu haya ni maeneo ya viwanda. Maeneo ya viwanda watu wamekaa hapo zaidi ya miaka 20. Wakati wanaingia mpaka wanaanza kujenga, hao wenye viwanda walikuwa wapi? Kwanza hatuna viwanda kwenye makazi ya watu. Viwanda ni huko porini, sio katikati ya makazi ya watu.
Wapinzani wazima! Uzima huo kwio, uzima wao mbuzi. Mbele kamba, nyuma bakora, tisa Gwajima, 10 Manyama, atoki mtu uwanjani.
CCM oye! Mkinichagua mimi
Umepita baba, umepita.
pamoja na Askofu Gwajima,
Ndio.
sisi watoto wa Magufuli, bendera inayotembea nayo ndiyo bendera anayotembea nayo Rais Magufuli. Huku chini ndani ya kata ya Wazo, mimi ndio ninayemwakilisha. Mtu yeyote akinisumbua huku chini, simu moja kwa Magufuli, wote tunaponda ponda vichwa. Na ndio maana siko tayari kumvunja moyo Rais Magufuli kwa kuendekeza pesa za ufisadi.
Ndio.
Siko tayari, nimekataa. Wewe unadhani kulikuwa na vijana wanachimba mchanga kwenye mto Tegeta, mto Nyakasanga. Kuna baadhi ya watendaji wanakataa kuwapa vibali ili waendelee kuwakamata kama mradi wao. Manispaa inakosa pesa, serikali inakosa pesa, lakini ni kama ujanja ujanja watu wachache wanajua tusipowapa vibali hao vijana tutaendelea kuwakamata, wakiwapeleka huko wanalipa 300,000, wanalipa 500,000. Kwa nini hawawapi vibali? Nikamwambia Askofu Gwajima, hawa jamaa hawajatujua sisi ni akina nani. Hatujaja kuuza sura, tumekuja kuwatumikia wananchi wa kata ya Wazo. Yaani wewe, sheria inaruhusu wape vibali, waelekeze namna ya kuchimba ule mchanga. Unakataa kuwapa vibali, unakuja unawakamata, unachukua rushwa ya 400,000 mpaka 500,000. Hakuna unachotusaidia. Wewe unapata 400,000 500,000, umekuwa mradi wako. Serikali inakosa mapato, hawa vijana wanaendelea kuchimba. Sasa kina faida gani? Nikamwambia Askofu Gwajima, hawa jamaa ili jambo wataifumbia macho. Mimi na Askofu Gwajima ndio wawakilishi wawili wa Mheshimiwa Rais kwenye hii kata ya Wazo. Tunapokutana na changamoto yoyote ndani ya hii kata ya Wazo, tuna mahali tunakozipeleka. Hatusubiri mpaka mara baada ya uchaguzi. Leo hii tunavyoongea, mito yote imeanza kuwekewa mipaka. Hawa vijana wapewe vibali waendelee kuchimba, hakuna cha kuchukua rushwa. CCM oye! Wewe unadhani Alimambee hiyo jeuri anayo? Wewe unadhani huyo diwani wa Chadema hiyo jeuri anayo? Kwanza Alimambee anampigia nani simu? Anampigia Tundu Lissu? Anampigia mzee wa Belgium? Tundu Lissu, Rais Magufuli. CCM oye! Mwambie jirani yako jiongeze. Mwambie jirani yako jiongeze shehe. CCM oye! Unakwenda kuchagua mtu ambaye hana dola. Salasala tuna changamoto ya mafuriko kwa baadhi ya maeneo. Mtaluona mvua zikinyesha mafuriko kule Almaarufu Mapangasha, mvua ikinyesha mafuriko. Dawa ya kukomeza hayo mafuriko ni kujenga mitaro pembezoni mwa barabara kubwa na ile barabara kubwa ya family, yaende haya maji kwenye mto au tuyapeleke kule kwenye barabara kuu, tutakuwa tumekomesha hili. Kuna watu walifuatilia jambo hili kuweza kutatua hili jambo, lakini kuna watu wana maslahi wakawakwamisha pale walipoishia. Mara baada ya tarehe 28 nitapambana kutumia kila aina ya mbinu, TARURA waje ndani ya mtaa wa Salasala washughulike na kero ya mafuriko. Sitafurahia kuwaona wananchi wa Salasala mvua zikinyesha maji yanajaa nyumbani, mvua zikinyesha watoto hawawezi kwenda shule, mvua zikinyesha maisha hayawezi kwenda. Sitakubali ndani ya mtaa wa Salasala watu walalamike juu ya mafuriko. Tutayaondoa mafuriko ndani ya mtaa wa Salasala. Na inawezekana,
Ndio.
inawezekana kujenga hii mitaro na kuelekeza maji kwenye mito, jambo linalowezekana, lakini watu wanateseka.
Ndio, tunateseka vya kutosha.
Mvua ikinyesha watu hawana amani. Ukifika mwezi wa masika watu wanaanza kuwaza, hawa ni Watanzania, si wakimbizi. Lakini viongozi wapo, diwani yupo, mbunge yupo, bado watu wanahangaika na mafuriko. Tuchagueni Chama cha Mapinduzi, tutatue kero ya mafuriko ndani ya mtaa wa Salasala. CCM oye! CCM oye! Changamoto ya barabara kwa baadhi ya maeneo pia bado ni tatizo. Jambo hili mimi na mbunge tumeliwekea mkakati maalum. Mara baada ya uchaguzi mkuu, mbunge anasema ndani ya siku 90 tutanunua katapila ya jimbo kwa ajili ya kuchonga barabara zetu. Na bahati nzuri ndani ya kata ya Wazo kokoto zinatoka kata ya Wazo, moram za barabara kata ya Wazo, mchanga kata ya Wazo. Sasa haiwezekani hawa jamaa wanachukua haya matirio yote wanapeleka sehemu nyingine, sisi ndani ya kata ya Wazo wanatuachia mashimo peke yake, alafu tuendelee kuteseka na barabara. Nitasimama na wananchi chini ya manispaa katika roli 10 za kokoto, moja ibaki ndani ya kata ya Wazo kwa ajili ya kuboresha barabara zetu. Ndio utaratibu. Lazima tunufaike na rasilimali alizotupa Mungu. Ikiwa Rais Magufuli amedhibiti wizi wa madini ndani ya kata yetu ya Wazo, haiwezekani watu wanachukua kokoto, watu wanachukua moram, wanachimba, barabara zetu hazipitiki, wanakwenda kujenga sehemu nyingine. Wanawazo, wana Salasala. Naomba mniamini, matirio ya kukarabati barabara zetu yapo ndani ya kata ya Wazo. Nitakuwa diwani nisiye na akili kama nitaruhusu wasombe matirio yote haya alafu kata ya Wazo ibaki bila barabara. Si wakati wa udiwani wangu. CCM oye! Na mwisho, ajira kwa vijana. Hebu vijana, nipe tano namna hii, nipe tano namna hii. CCM oye! Mimi ni kijana mwenzenu. Kwa vijana, ilani ya Chama cha Mapinduzi niliyopewa, ilani hii amekabidhiwa Rais Magufuli, amekabidhiwa Gwajima na nimekabidhiwa na mimi. Niwe nina mamlaka ya kuilani ilani. Ilani ya CCM Ndani ya miaka 5, ikiwa tutamchagua Rais Magufuli, ikiwa tutamchagua Gwajima, ikiwa mtanichagua na mimi, tutatengeneza ajira za vijana milioni 8. DJ, kamati ya kwanza hiyo, ngoja nimalizie hii point. CCM oye! Moja ya mkakati, vijana watapelekwa kwenye vyuo vya ufundi, wakafundishwa ushonaji, wakafundishwa ujenzi, wakafundishwa mechanics. Wakimaliza wanapewa vifaa vya kuanza kazi pamoja na mkopo wa kuanzia kazi. CCM oye! Chagueni Chama cha Mapinduzi. CCM